Siasa ni maisha ya binadamu, na mara nyingi watu wengi wamepuuza siasa. Unamshawishi mtu ajiunge na Chadema, mtu mwenye akili au unayemuona na akili kabisa, tena wakati mwingine amesoma sana, yawezekana amesoma mpaka chuo kikuu. Unamshawishi umuhimu wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi ama Chadema ama CUF, anakuona wewe ni mjinga, anasema mimi na siasa hatuhusiani. Huu ni ujinga ambao nawaomba sana ndugu zangu wa Kahama, lazima kila mmoja ajitafakari, anasimama kwenye siasa ipi na sababu gani anasimama ndani ama nyuma ya siasa hiyo, kwa sababu siasa ni maisha yetu. Tunapokuja Kahama leo, tunakuja wakati taifa letu limetoka kwenye miaka 7 ambayo sisi wa Chadema tunaita miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Sio mara yangu ya kwanza Mbowe kuzungumza Kahama. Nikihesabu nimekuja Kahama lini mara ya kwanza, nitahesabu miaka 30 iliyopita. Sijachoka wala sina mpango wa kuchoka kwa sababu hakijaeleweka. Kwa hiyo tunapokuja Kahama, tunakuja kwenye kipindi cha tofauti na huko nyuma. Tunakuja kwenye kipindi ambako nchi yetu kwa sisi wa Chadema tunasema imetoka kwenye miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Miaka 7 ambayo tuliona Watanzania wenzetu wakipigwa risasi mchana kweupe. Sio tamaduni ambao umezoeleka kwa nchi yetu. Tuliona katika nchi yetu ubaguzi wa kiitikadi kwamba wale wa Chama cha Mapinduzi eti wana haki kuliko wale wa vyama vingine. Ikawa ni jinai kwenye nchi yetu kwamba haki yetu ya kikatiba, haki inayotolewa na katiba, haki inayotolewa na sheria inabatilishwa, inakuwa ni ubatili, inabatilishwa, inakuwa ni jinai, kwamba kuwa mwanasiasa ama mfuasi wa chama tofauti na Chama cha Mapinduzi unakuwa ni raia daraja la 3, la 4, unastahili kufungwa, kupigwa risasi, kutesa kwa njia mbalimbali ama kuumizwa na watawala wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa miaka 7 tangu mwenda zake anaingia katika uongozi wa nchi yetu, kama binadamu yako mema aliyoyafanya, lakini yako mengi yalifanyika ya giza ambayo yalijenga hofu kubwa katika nchi yetu. Huu ni mkoa wa 7 tunakwenda, na tutazunguka mikoa yote ya nchi hii na kata zote za nchi hii. Tunalazimika kama chama kupita Tanzania nzima kuuisha ujumbe wa chama chetu. Tunalazimika kuzunguka Tanzania nzima kuwaamsha Watanzania watafakari sana maisha yao, siasa yao na mahusiano kati ya siasa na maisha yao. Maeneo yote tuliyopita, mnatambua mara ya mwisho nilisimama uwanja huu mwaka 2015 tukiwa kwenye kampeni za Edward Lowassa. Hata uwanja huu ukaitwa uwanja wa Lowassa. Kweli uongo? Uchaguzi wa mwisho uliofanyika tukauita uchaguzi ulikuwa uchaguzi wa mwaka 2015, uchaguzi ambao Chadema na Ukawa tulishinda. Napenda kuambia wananchi wa Kahama, rais aliyeshinda uchaguzi wa mwaka 2015 alikuwa ni rais aliyekuwa mgombea wa tiketi ya Ukawa, muungano wa vyama vya Chadema, Chama cha CUF, NCCR Mageuzi na chama cha NLD Edward Lowassa. Lakini CCM wanajua walichofanya, wakachakachua ushindi ule. Na majimbo mbalimbali tulishinda uchaguzi ule. Magufuli alijua hakushinda kwa halali. Na baada ya uchaguzi ule, wasaidizi wake walimwambia, hukushinda kura za wananchi. Wananchi wamechagua wabunge na rais wa Ukawa. Jambo lile lilimkwaza sana yule bwana mkubwa mwenda zake. Akasema kama walishinda nitapambana nao, hakuna rangi sitawaonyesha. Kwa kweli kufa hatukufa wengine, lakini cha mtema kuni tulikipata. Sasa yeye hasira za kushindwa ama hasira za yeye kuingizwa kwenye utawala kwa wizi wa kura, akafanya ndio tamaduni mpya wa Chama cha Mapinduzi. Kuanzia tunaanza mwaka 2016, jambo la kwanza akapiga marufuku mikutano yote ya hadhara. Mwanzoni tulifikiri anatania, akarejea na vyombo vyetu vya dola vikapewa amri ya kuzuia mikutano ya hadhara ambayo ni haki ya Watanzania, na kwa kweli imezuiwa kwa miaka 7. Hakuishia hapo. Wakati huo mpaka tunafika uchaguzi wa mwaka 2015, mimi nilikuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Na wakati huo Bunge la Jamhuri ya Muungano, mjadala wa bunge ulikuwa unaonyeshwa live kwenye television zote za nchi. Uongo kweli? Na Watanzania walipata kuona kazi kubwa takatifu ambayo wabunge wa upinzani walikuwa wanaifanya bungeni. Alivyoingia Magufuli akasema hakuna kuonyesha bunge live, kwa sababu Watanzania mtapata ukweli kuona nini serikali yake inafanyia Watanzania, mtapata kusikia sauti za wapinzani ndani ya bunge. Kwa hiyo Watanzania milioni 60 wakazuiwa haki yao ya msingi. Ndugu zangu wa Kahama, bunge ni mali yenu. Bunge ni chombo ama ni baraza la uwakilishi wa wananchi. Wabunge wanaokuwa Dodoma hawawakilishi wake zao na watoto wao. Wabunge wanapokuwa Dodoma, lile ni baraza la taifa, ni chombo cha kutunga sheria za kuwanyonga nyie, ni chombo cha kutunga kodi za kuwafanya masikini nyie. Lakini anatoka mtawala wa nchi anashindwa kujua kuna maumivu ya roho za Watanzania milioni 60 zinapaswa kuwasikiliza wabunge 400 walioko Dodoma. Anasema bunge lisionyeshwe kwa wananchi. Nchi ikaongozwa kwa giza, nchi ikaongozwa kijeshi, nchi ikawa ni police state kwa lugha ya Kizungu. Taifa likajaa hofu. Ukikutwa mpinzani unakamatwa, unasokwa rumande. Alikuwa mhanga wa mapema kabisa, alikuwa mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Busanda akiitwa Alfonsi Mawazo. Mawazo ameuawa mchana kweupe saa 7 na makada wa CCM. CCM wanaona, serikali inaona. Wakamkata mapanga mchana saa 7, wakamtupa pembeni ya barabara Mawazo. Wakampiga picha Mawazo anamwaga damu. Wamekaa wakampiga picha, wakasambaza, wakamuacha pale. Tanzania mwenzetu. Baada ya nusu saa wakaja Wasamaria wema wakamchukua Mawazo, wakamkimbiza hospitali. Anafika hospitali amekata roho, shari ya kuishiwa damu. Mbali ya Mawazo wako wengine wengi wamepotezwa, kama kina Ben Saanane, alikuwa msaidizi wangu binafsi, amechukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama jioni ya saa 11. Leo ni mwaka wa 8 hatujamwona Ben Saanane, hatujaona unywele wake wala ukucha wake, hatujaweza kuanua matanga ya Ben Saanane.
Mambo haya yamefanyika, tukaona kwa mara ya kwanza wakimbizi wa kisiasa katika nchi yetu. Kina Lissu wakakimbia nchi, kina Lema wakakimbia nchi, kina Wenje wakakimbia nchi na wengine wengi wakihofia maisha yao. Haya, washikaji wake na Roma ndani wako wengi, kwamba maisha ya nchi yetu yakawa kusema ukweli kwako ni dhambi inayokupasa kufa. Basi wengine tukawa ni wateja wa magereza mbalimbali, tukaingizwa magereza na vitu kama hivyo. Niliomba utulivu tafadhali, makamanda, naomba utulivu, tuongee mambo serious. Nilisema hili sio jukwaa la utani, naomba tuzungumze mambo very serious. Haya yote yamepita, yanapaswa kuwa funzo kwetu wa Tanzania wa Kahama. Kwa hiyo kina Mbowe, hatukuja hapa tuje tucheze ngoma. Tumekuja hapa kufahamishana, kuelimishana na kutiana ujasiri katika kuitafuta kesho yetu yenye matumaini kwa watoto wetu. Kama sisi baba zao tumeishi maisha hayo ya shida, kama sisi mama zao tumeishi maisha hayo ya tabu, basi kizazi kijacho cha watoto wetu na watoto watoto wetu tuwawekee misingi ya kuikuta nchi ambayo ni baraka kwa watu wote. Kwa hiyo tumepita miaka hiyo. Ndugu zangu, ilipofika uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona vituko ambavyo havijawahi kutokea nchi hii. Magufuli na CCM hawakutaka ushindani, wakaengua wagombea wa vyama vingine vyote vya upinzani. Matokeo yake taifa letu leo bila ridhaa ya wananchi, vijiji, mitaa, kata mpaka na vitongoji vinaongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao hawakuchaguliwa na wananchi, wamepachikwa na mtawala wao kwa msaada wa polisi. Nchi yetu CCM imebaka demokrasia. Tukaija kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, tumeingia kwenye uchaguzi, uchafuzi ule ule wa 2019 ukaendelea. Leo tuna madiwani ambao hawakutokana na ridhaa ya wananchi. Tuna wabunge wa michongo, na wabunge hao wa michongo wanazaa mawaziri wa michongo, wanazaa waziri mkuu wa michongo. Tulikuwa hata na rais ambaye mpaka leo kura zake hazijulikani zilikuwa ni ngapi. Na kwenye hili nawaambia ndugu zangu askari, kila mkutano nalizungumza, askari wetu mlikuwa sehemu ya wizi wa kura. Askari wetu mlisaidia CCM kuiba kura. Askari wetu mlisaidia CCM kunajis demokrasia ya nchi yetu. Msirudie dhambi hii, kwa sababu mkirudia Mungu atachukia. Tulia Kahama. Askari wetu wanafanya kazi kwa amri, lakini nina imani pamoja na kufanya kazi yenu kwa amri, hamkubali na mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa ni pamoja na kura zao halali. Askari, msiwe sehemu ya kubaka demokrasia, kuletea nchi yetu dhinaa ya demokrasia na mikosi, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema haki huinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Serikali ya CCM na Magufuli akijua kwamba hakushinda 2015 hakuwa tayari kuingia kwenye uchaguzi huru na haki kwa njia yoyote ile. Ndio sababu yaliyofanyika Magufuli ya kuwa mjinga. Alijua CCM haichaguliki. Haikuchagulika jana, haikuchagulika juzi. CCM ameacha kushinda chaguzi kwa halali mwaka 2010, ndio mara ya mwisho CCM wanashinda kihalali.
Kule Zanzibar CCM hawajawahi kushinda uchaguzi tangu uchaguzi wa vyama vingi uanze mwaka 1995. Zanzibar CCM siku zote wanaiba kura. Ilipofika 2010 huku bara CCM wakaanza kuiba kura. Nawaambia ndugu zangu wanaume na wanawake wa Kahama, CCM bila polisi, bila wizi wa kura, bila wakurugenzi au wawezi wakubwa wa kura, tunawatandika asubuhi misa ya kwanza saa 12.
Yanatuhusu wote. Ni wangapi wanaojua kwamba kuna kazi kubwa ya kugawa hifadhi kwa makampuni ya uchimbaji madini, iwe ni Serengeti, iwe Kigosi, iwe kila mahali? Na sheria inasema, sheria ya hifadhi za taifa inasema ni marufuku kufanya shughuli zozote za aina hiyo katika hifadhi za taifa. Wafuga ng'ombe wa Kisukuma na wa Kimasai wanauawa kwa sababu wanaambiwa wameingia kwenye eneo la hifadhi. Wananyang'anywa mifugo yao, wanachomewa miji yao, wanateswa, wanafungwa. Halafu mama anaingia mikataba na Waarabu na Wazungu kuwakabidhi hizo rasilimali za taifa. Nimesema kama umetumwa kuja kutufanyia vurugu, naomba ufikirie haya nayoyasema, halafu uamue kama utafanya hayo uliotumwa au la. Ndugu zangu, haya ya bandari tunapiga kelele kwa sababu tumeshaumizwa vibaya katika mambo mengine yote. Hatupigi kelele kwa sababu mama ni Muislamu. Nimesema atuonyeshe kama walifanya hii biashara msikitini. Amesema atakaa kimya. Hatufanyi kwa sababu ya udini. Tuzungumze hoja ya bandari. Yeyote anayetaka alete hoja zinazohusiana na bandari, sio nani anasali wapi. Ni hoja, ni bandari. Je, ni halali? Ni halali kwa rais wetu bila kufuata katiba za nchi hii na sheria zake kwenda kufanya mkataba na wageni, nchi ya kigeni, na kukabidhi bandari zetu zote kwa wageni milele? Ni sahihi? Hilo ndio swala. Je, ni sahihi? Ni sahihi kwa rais wetu kuingia mkataba unaosema akitaka kujenga zahanati ya serikali karibu na bandari ya Isaka, Isaka nayo imo ati, msifikirie ni Dar es Salaam na Mwanza. Akitaka kujenga dispensary ya Isaka pale karibu na reli, inabidi awaombe hawa Waarabu ruhusa. Akitaka kujenga barabara pembeni na hizo barabara za bandarini walizowakabidhi hawa Waarabu, inabidi akawaombe ruhusa. Ni sahihi hiyo? Hiyo haina habari ya msikitini wala haina habari ya kanisani, ni habari ya usahihi na uhalali wa mkataba. Ni swala la uhalali wa matumizi ya madaraka ya rais. Mnanifahamu? Nimesema tunapiga kelele na tutaendelea kupiga kelele kwa sababu tuna akili. Kama huna akili utanyamaza. Kama umehongwa utanyamaza au utashangilia. Kama hujahongwa na una akili timamu utapiga kelele. Usipopiga kelele mawe yatazungumza.
Ndugu zangu wa Shinyanga, hoja ya kugawa bandari zetu, hoja ya mama na serikali yake kuwapa hawa Waarabu bandari zetu inasema hivi: sisi hatuwezi kuziendesha. Sisi hatuwezi kuziendesha. Tuwape hawa Waarabu kwa sababu wao wana uwezo wa kuziendesha kwa faida na ufanisi kuliko sisi. Hiyo ndiyo hoja. Sisi baada ya miaka 62 ya uhuru hatuna uwezo wa kuendesha bandari. Ndugu zangu, hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, sio na Uingereza. Zilijengwa na Wajerumani, na Wajerumani waliziendesha kwa miaka 30 waliokuwa wanatawala Tanganyika. Wakaondoka Wajerumani, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakakabidhiwa hii nchi na Umoja wa Mataifa mwaka 1920. Wakakuta bandari zimejengwa na Wajerumani, wakaziendeleza, wakazipanua, wakaziboresha kwa miaka 41 ya utawala wao Tanganyika. Wakaondoka mwaka 61, wakaondolewa na serikali ya TANU ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akakuta bandari walizoziacha Waingereza. Kwa miaka 24 ya uongozi wake alizipanua, aliziboresha, aliziendesha, aliziendeleza mpaka mwaka 1985 alipong'atuka kwa maneno yake. Akamwachia Mwinyi, Mzee Mwinyi akafanya kazi hiyo hiyo kwa miaka 10 ya kuendeleza, kuboresha, kuendesha bandari zetu. Akamwachia Mkapa, Beni Mkapa, naye kwa miaka 10 akafanya kazi hiyo hiyo. Mkapa akamwachia Jakaya Kikwete. Miaka 10 ya Jakaya Kikwete ndio alianzaanza haya maneno hatuwezi. Wakaleta ile kampuni inaitwa TICS ya yule jamaa yao Nazir Karamagi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kagera. Nalifahamu maneno haya kwamba hatuwezi yalianza na Kikwete. Kikwete katika hayo maneno akaingia mkataba na Wachina kujenga bandari moja Bagamoyo, bandari kubwa kuliko zote ukanda huu wa Afrika. Wachina wangejenga kwa pesa yao, kwa utaalamu wao, kwa vifaa vyao. Kabla hajaingia mkataba ule, Kikwete akang'atuka, akaingia John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, amekutana na huo mkataba aliotengeneza Kikwete na Wachina unaosema Wachina wajenge bandari ya Bagamoyo waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisema ni mtu asiyekuwa na akili, ni kichaa anayeweza kukubali maneno haya. Mnanielewa? Ni kichaa anayeweza kukubali kuendeshewa bandari na Wachina au wageni kwa miaka 99 kwa sababu tu wameijenga. Magufuli alikataa maneno yale na tulimuunga mkono sisi ambao alitaka kutumaliza. Kwenye hili tulimuunga mkono kwa sababu msimamo wake ulikuwa sahihi, na maovu yake yote, na ni mengi, kwenye hili alikuwa sahihi.
Tanzania, wajibu wetu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, Wajibu wetu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais mwaka 2025. Tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania tusiendelee kulalamika chini chini. Tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania tusiendelee kuishi kwa mazoea. Lazima tujipange kwa mahesabu, na mahesabu yetu tumedhani kabisa tuna kila sababu. Kila Mtanzania anayependa mageuzi, anayependa mabadiliko, anayeona thamani ya Chadema kwenye maisha yake, kwenye nchi yake, huu ndio wakati wa kusimama na kuhesabiwa, tujuane. Na namna ya kujuana, tumeleta kitu kinaitwa Chadema Digital. Kila mwana Kahama, kila Mtanzania asimame, asajiliwe, alipe ada, awe na kadi ya Chadema. Huo ndio ujanja wa mjini kwa sasa tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa hapo mwakani. Usipojisajili utabaki na ushabiki ambao tunaweza tukafika kwenye uchaguzi hatujuani. Tuache mazoea. Ninawaomba watu wa Kahama, washikaji wa Kahama, masela wa Kahama, warembo wa Kahama, ujanja wa Kahama sasa ni kuwa na kadi yako ya kidijitali mfukoni ya Chadema, unaiweka mezani, alafu unasema jeuri mwingine aweke kadi ya Chadema mezani hapa. Ndio tuzungumze. Kwa hiyo ninawaomba sana, na hapa tunaye mtaalamu tuliyemleta kusimamia zoezi hilo, ambaye ninaamini ameianza hiyo kazi, na tutamuomba endelee kushirikiana na viongozi ili kazi katika jimbo la Kahama la kusimama na kuhesabiwa ikamilike kwa ufanisi na ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo ninawaomba sana watu wa Kahama, na kila mmoja akiondoka hapa akawa balozi wa mwenzake, kwamba mpango mzima wa Kahama sasa ni kusajiliwa kidijitali kwa Chadema na kuwa na kadi yako ya kisasa ya kidijitali ya Chadema. Ninawaomba sana. Linaloendana na hilo, ninawaomba ndugu zangu wa Kahama, tuanze kuandaa wagombea wetu wa serikali za mitaa kwenye uchaguzi wa mwakani. Tujue leo sasa nani tunadhani awe mwenyekiti wetu wa mtaa, nani tunadhani awe mjumbe kwenye serikali ya mtaa. Tunahitaji kujuana sasa, tupimane, tujengeane uwezo, tuwatangaze kwa wananchi. Siku ikifika isiwe tunaangaangaa macho kujua eti nani mgombea wetu, nani mwenyekiti wetu. Biashara tuimalize mapema iwezekanavyo. Kama unajiamini, jitokeze, nenda kaandikishe nia yako. Lakini kama wewe unadhani huwezi, lakini mtaani kwenu yupo mnayemwamini, mshawishini alete nia yake, tuwafahamu, tuwajenge, tuwanadi, tuwapime, tuwapeleke kwa wananchi hata kabla ya siku ya uchaguzi, watu wawajue. Hiyo ni sanjari na wale wanaotaka kugombea uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na hata urais. Tunawaomba mtie nia zenu, mjitokeze, tujue safu yetu ya wagombea mapema, ili tunapojipanga tunajipanga tukijua hapa biashara imeisha, hapa biashara imeisha, hapa biashara bado, tuongeze nguvu, kwa sababu safari hii tumewaambia ni bampa tu bampa, hatumwi mtoto sokoni,